Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Hello everyone, karibu kwenye channel yetu ya MicmacSports360. Ungana nami Kevin Rabson kuletea uchambuzi na makadirio ya kikosi ya vikosi vyote viwili kati ya Simba na Yanga katika mchezo wa leo Kariakoo Derby. Yes, kama unavyojua takwimu zote zinasema kwamba katika misimu mitatu nyuma Yanga hajaifungwa na Simba katika ligi kuu ya Tanzania bara. Simba mara ya mwisho kumfunga Young Africans ilikuwa Februari 16 2019, tofauti na Young Africans ambaye ameonekana kuwa bora zaidi katika misimu mitatu ya hivi karibuni. Nadhani katika vikosi vyote viwili tukianza kikosi cha Nasreddine El Nabi, golini ya Tanzania Djigui Diarra amekuwa na ubora wa hali ya juu, golikipa ambaye sifa yake ni sweeper, jinsi ambavyo anaweza kuiofa timu katika kutengeneza mashambulizi. Back four yake nadhani itaenda na upande wa kulia ataenda na Juma Shabani, upande wa kushoto ataenda na Kibwana Shomari kutokana na energy yake jinsi ambavyo anaiofa timu kwenye kuzuia. Eneo la center back wawili namba 4 namba 5 ataenda Yannick Bangala pamoja na Dickson Job kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa na work rate nzuri ndani ya kiwanja, maelewano mazuri na wamekuwa wakiofa timu zaidi katika kuanzisha mashambulizi pia kwenye kuzuia. Eneo la midfield kama kawaida yake ataenda double pivot. Siku ya leo nadhani ataenda kuanza na mtu kama Khalid Aucho na mtu kama Faisal Salum eneo la double pivot, kitu ambacho kinaweza kamuofa zaidi wakati timu inashambulia, kuwa na mtu kama Faisal Salum ambaye anaweza kudrive mashambulizi kwa haraka kwenda eneo la mbele na mtu kama Khalid Aucho ambaye anaweza kaleta utulivu katika base ya midfield, kitu ambacho Young Africans wanaweza akaofa katika mchezo huu wa dabi siku ya leo katika eneo la midfield. Eneo namba 10 nadhani Stephane Aziz Ki amekuwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mbele, amekuwa na work rate naye nzuri. Pia katika dabi iliyopita ya Community Shield amekuwa na uwezo mkubwa, performance ya hali ya juu, assist moja kwenda kwa Fiston Mayele. Nadhani hata mwalimu Nabi atataka kutumia katika nafasi hiyo kujua nini ambacho Stephane Aziz Ki pia ataonyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo dhidi ya Simba. Eneo la winga kushoto nitaenda na mtu kama Tuisila Kisinda baada ya kukosekana mtu kama Bernard Morrison kutokana na bani ambaye amepigwa. Nadhani Tuisila atakuwa ni moja kati ya Mwalimu Nabi ataenda kumtumia mchezaji huyo kutokana na kasi yake, jinsi ambavyo atataka wakati Simba anaenda kushambulia zile space ambazo ziko nyuma defense ya Simba kuweza kutumiwa vizuri na mawinga wake. Tuisila Kisinda nadhani atakuwa ni mmoja ya wachezaji ambao ni sahihi zaidi katika nafasi ile kuweza kuisaidia Young Africans kwenda kushambulia eneo la winga wa kushoto na kuweza kuleta madhara kabisa katika eneo la ulinzi la Simba. Eneo la kulia naenda na Jizi Morocco kutokana na energy yake, jinsi ambavyo anaioffer timu kwenye kuzuia, jinsi ambavyo anaweza kwenda kutengeneza mashambulizi kwa haraka zaidi na jinsi ambavyo ameweza kutengeneza combination nzuri yeye na Juma Shabani katika upande wa kulia. Eneo la namba 9 mshambuliaji kiongozi ni Fiston Mayele, performance hali ya juu katika dabi. Nadhani dabi iliyopita Community Shield ndo alikuwa hero kwa upande wa Young Africans akiweza kufunga magoli mawili na Young Africans kuondoka na ushindi. Ni kitu ambacho Young Africans pia atataka kumwangalia Fiston Mayele vipi ambavyo dabi ataenda kucheza, pia performance yake, kitu ambacho anaweza kwenda kuiofa Young Africans katika siku ya leo. Nadhani ukimwachia nafasi safu ya ulinzi ya Simba inaijua jinsi gani ambao Fiston Mayele amekuwa ni hatari zaidi akiwa na mpira ndani ya box lao. Maanake ukisinzia kidogo anaweza kukuathiri kwa namna yoyote ile. Nadhani Young Africans wanataka kumtumia Fiston Mayele kutokana na uwezo wake wa kufinish na jinsi ambavyo alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ambayo ni target kwenda katika lango la timu pinzani. Asanteni sana, ulikuwa nami Kevin Robson katika uchambuzi huu wa kikosi kabla ya mchezo huu ya Simba dhidi ya Young Africans. Tukutane katika uchambuzi wa kikosi cha Simba dhidi ya Yanga katika mchezo wa leo.